Hii kiwanja hawezi kuchukua. Hii wakichukua tawaua watu wengi sana, watachomeka na ndege, watashikwa na kansa na takataka. Nitawatupia ugonjwa ya Naamani.
Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu buheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Mtumishi wa Mungu Pastor James Maina NG'ANG'A amekuwa akikumbwa na masaibu katika kile kiwanja ambacho amejenga lile kanisa la Neno Evangelist Church. Kwa sababu mtazamaji wangu, serikali imekuwa ikimfuatilia na ikimuandama ikitaka kuchukua kile kiwanja na ikirudishe kwa serikali. Pastor James Maina NG'ANG'A kile kiwanja alikinunua kutoka kwa Central Bank of Kenya. Lakini serikali imekuwa ikisema kwamba kile kiwanja kinamilikiwa na Kenya Railways. Na ndio manake Pastor James NG'ANG'A amekuwa akiishi na wasiwasi kwa sababu serikali inaweza fika pale muda wowote na kubomoa lile kanisa lake alafu inaichukua ile ardhi. Lakini naye mtumishi wa Mungu Pastor James Maina NG'ANG'A amekuwa akiomba sana na akiwaonya wale viongozi wa serikali ambao wanataka kunyakua ile ardhi, kwa sababu ni ardhi ambayo alinunua kwa njia ambayo ilikuwa ni ya halali. Kuanzia mwaka wa 2004 ndiye aliweza kuanza kufanya agreement na kununua ile ardhi kutoka kwa Central Bank of Kenya. Na mwaka wa 2008, mtazamaji wangu, Pastor James Maina NG'ANG'A alikamilisha kulipa kile kiwanja. Na mtazamaji, ilipofika mwaka wa 2020 ndipo serikali ilianza sasa kutaka kunyakua kile kiwanja. Hiyo miaka yote ambayo ilikuwa imepita hapo awali, mtazamaji wangu, Pastor NG'ANG'A yeye alikuwa anaendelea tu na kile kiwanja, alikuwa anajenga, lakini serikali ilikuja ikaona ya kwamba ni kama Pastor NG'ANG'A hakupata hiki kiwanja kwa njia ambayo ilikuwa ni halali, na ndio manake serikali imekuwa ikitaka kukichukua na kukipeana kwa Kenya Railways, wakisema ya kwamba ile ardhi ambayo imejengwa kile kiwanja cha Pastor NG'ANG'A inamilikiwa na Kenya Railways. Na mtazamaji, hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Pastor NG'ANG'A alafu tutaendelea.
Na there is nowhere umbwa itanyang'anya simba. Hii kiwanja hawezi kuchukua. Hii wakichukua tawaua watu wengi sana, watachomeka na ndege, watashikwa na kansa na takataka. Nitawatupia ugonjwa ya Naamani, ukoma ya Naamani, nitawamaliza mpaka wajukuu wao. Kesi zingine nitajibu mbinguni. Salimia mtu mwambie wachana na hii kiwanja. Watu wasiojali. Minister, what is minister? Minister na unabeba unakunywa Viagra. Minister, na wewe uko na kansa kama hujui inagojea wewe kesho.
Nikatoa hizo papers zote nikapatia Macharia na mtu wa City Council wa kwa Mbadi wakati huo. Wakati waliona zile papers wakasema, "We are sorry, we don't have this in our records. Apostle, we enda," ilikuwa na wakati wa corona, "we enda, kama tuna anything tutakuita." Tangu siku hawakuniita. So juzi ndipo nikaona wameenda kotini kwamba niligrabu shamba. Saa zingine ujinga wa watu ni mbaya, kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa lands, mimi sifanyi kazi kwa City Council. Mwenye kutengeneza title deed si mimi. Haya, mwenye kupeleka title niliuziwa na Central Bank. Nayo Central Bank hiyo land ilikuwa ya benki ingine, ilianguka, Central Bank wakachukua wakauza. Sasa kama kuna any question ya kuiba, basi washike Central Bank na washike hiyo Finance Bank, sababu ndio, na washike mwenye land, ule mwenye kutoa title deed. Let us go to the point. Mimi sitengenezi title deed, ni serikali inatengeneza title deed. Iko original title deed, ukienda utasearch iko, ukienda kwa City Council iko, iliwekwa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipinga. Hii mambo ya nimeiba imetoka wapi? Kuna watu in the government, I will say this clear, I'm 71 years, ambao wanataka kuhujumu wakitumia government. Take this note, wanatumia government wahujumu huko chini na wanapiga kanisa, lakini si hii watapiga. Hii ilienda kwa sababu niko na rights zote. 42 million that time ilikuwa a lot of money, tukalipa. Nikaona wameleta ka plan ya kujenga Tatu City. Yangu mimi haikuwa kwa hiyo mchoro yao, walikuwa wameitenga. Kwa hivyo mimi walipoweka mimi siku respond, walitenga yangu, barabara ilikuwa imepitia hapo katikati. Kwa hivyo mimi yangu haikuwa kwa hiyo. From that time hakuna mtu aliniuliza. Mimi nasema hivi, ICC, Land, Central Bank, koti, hao wote ni government. Wote ukienda the end of the day ni government hands. Wote ni mkono wa serikali. Sasa mimi hii ni kanisa, na kama Mungu anaweza akarobu kakota, nauliza hivi, one day one time kutakuja mtu hapa Kenya, mfalme moja ambaye atataka kujua hizo 50, 10,000, 20,000.
Mtumishi wa Mungu Pastor James Maina NG'ANG'A katika mahubiri yake kila Jumapili huwa anazungumzia kuhusiana na hiki kiwanja ambacho amejenga ili kanisa la Neno Evangelist Church, na huwa anatuma ujumbe kwa serikali ya William Samoei Ruto akiwaambia kwamba ile siku ambapo serikali itaguza hiki kiwanja basi ndio watajua yeye ni nani. Na pia Pastor NG'ANG'A huwa anawaambia ya kwamba wakiguza hiki kiwanja basi kuna mambo mabaya ambayo yatakuja kutendeka hapa nchini Kenya, na viongozi wa Kenya ambao watahusika kuchukua ile ardhi, kuna mambo mabaya ambayo yatakuja kuwatendekea. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Pastor NG'ANG'A amekuwa akitabiri mambo mabaya kwa wale ambao watakuja kunyakua ile ardhi ambayo amejenga nyumba ya Mungu. Na Pastor NG'ANG'A alienda mpaka kwa Lands Committee ambayo inahusika na mambo ya lands, akaenda akathibitisha kabisa ya kwamba yeye ndiye anamiliki kile kiwanja, kwa sababu maswali yaliibuka, yeye alipataje kile kiwanja? Na kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu ni kwamba baada ya kukinunua kile kiwanja mwaka wa 2004 alikuwa akikilipa polepole, analipa polepole, na ilipofika mwaka wa 2008 ndiye aliweza kutamatisha kulipa kile kiwanja rasmi, kwa sababu kile kiwanja aliuziwa kutoka kwa Central Bank of Kenya. Na alifanya uchunguzi kabla hajanunua kile kiwanja, alifanya uchunguzi kabisa, akajua kile kiwanja kinamilikiwa na Central Bank of Kenya kabla hajakinunua. Na sasa mtazamaji, baada ya miaka 10 baadaye ama 12 hivi ndio unakuja unaona sasa eti serikali inainuka na kusema ya kwamba hiki kiwanja kinamilikiwa na Kenya Railways. Mtazamaji wangu, yani ni serikali ambayo sasa imeona kile kiwanja mahali kimejengwa ni mahali ambapo panaweza jengwa kitu cha maana, kwa sababu kile kiwanja kiko pale CBD, mtazamaji wangu, jijini Nairobi, na mahali iko kiwanja kipo ni mahali ambapo kunaweza kuzwa biashara mzuri, na serikali inaamini ya kwamba iwapo itachukua hiki kiwanja basi inaweza fanya shughuli zake pale. Lakini naye Pastor NG'ANG'A, mtazamaji wangu, kwa upande mwingine anaendelea kupinga na anasimama na Mungu. Siku zote yeye huwa anaomba tu, anasema Mungu amsaidie ndiposa serikali isije ikanyakua hiki kiwanja chake, mtazamaji wangu. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona serikali iko na mpango wa kunyakua hiki kiwanja cha Pastor NG'ANG'A. Je, kweli ni halali ama kile kiwanja cha Pastor NG'ANG'A ni kweli si yeye anakimiliki na stakabadhi ambazo zinafaa ni cha serikali? Hebu acha maoni yako hapo mtazamaji wangu, na pia na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.